Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alipigwa kofi na mwanamume mmoja wakati wa ziara yake kusini mashariki mwa nchi hiyo. Video ya tukio hilo imemuonesha mwanamume mmoja aliyekuwa miongoni mwa watu akimzaba kibao Rais Macron. Tukio hilo limetokea wakati Macron alipolitembelea eneo la Drôme mashariki mwa Ufaransa, ambako alikutana na wamiliki wa migahawa na wanafunzi kuzungumza nao kuhusu jinsi maisha yanavyorejea hali ya kawaida baada ya janga la kimataifa la COVID-19. Katika video inayosambazwa katika mitandao mbalimbali ya jamii, Macron anaonekana akitembea kwenda kwa kizuizi katika safari ya kwenda Tain Hermitage nje ya jiji la Valence. Ofisi ya rais imesema pamefanyika jaribio la kushambulia Macron, lakini haikutoa taarifa zaidi. Rais Macron mwenye umri wa miaka 43 na ambaye aliingia madarakani mnamo mwaka 2017 amekabiliwa na upinzani wa wananchi ambao wakati mwingine umegeuka kuwa maandamano ya wananchi wanaopinga sera za kiuchumi za serikali yake. Hii si mara ya kwanza kwa rais wa nchi hiyo ya bara Ulaya kushambuliwa na mwananchi, kwani mnamo mwaka 2011 rais wa Ufaransa wakati huo Nicolas Sarkozy pia aliwahi kujipata mashakani katika tukio kama la Macron wakati alipokuwa akiwasalimia wananchi, kisha ghafla mwanamume mmoja aliyekuwa kwenye umati alipomshika koti na kujaribu kumpiga kofi. Huko Amerika, Rais Joe Biden wa Marekani ameondoka kuelekea Uingereza kuhudhuria mkutano wa kilele wa kundi la mataifa 7 yenye nguvu kubwa zaidi za kiuchumi kote ulimwenguni, G7. Hii ni ziara yake ya kwanza ya nje tangu alipoingia madarakani. Ziara hiyo ya siku 8 inalenga kujenga upya mahusiano kati ya mataifa ya Ulaya na Marekani yaliyozorota katika enzi ya Rais Donald Trump pamoja na kuyaimarisha upya mahusiano na Urusi. Ziara hiyo inachukuliwa kuwa jaribio kuhusiana na uwezo wa rais huyo wa chama cha Democratic katika kukabiliana na kuyakarabati upya mahusiano na washirika muhimu waliochukizwa na vikwazo vya biashara vya Trump pamoja na kujiondoa kwenye mikataba ya kimataifa. Mkutano kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin Juni tarehe 16 jijini Geneva ndio unaochukuliwa kuwa kilele cha ziara hiyo na fursa kwa Marekani kuelezea wasiwasi wake moja kwa moja kwa Putin kuhusu mashambulizi ya kimtandao yanayotokea Urusi, uchokozi wa Moscow dhidi ya Ukraine na masuala mengine. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.